Tuliongea baba ya Ashley akichukua kura, Alex ataoa Ashley.
Ataoa Ashley. Hiyo tuliongea.
Na muona ndoa ikaisha. Sasa shida iko wapi?
Wamemtoa, wamemfukuza.
Ngoja, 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 ngoja. Nipelekeni pole pole hapo, mmenipoteza kidogo.
Pole.
Baba ya Ashley ndio waliongea na baba ya Nyang'au huko, wakasikizana. Akishinda kijana yake ataoa Ashley, sababu waligundua hawa watoto wawili walikuwa wanapendana toka zamani. Sasa mi pia nikakubali. Sasa lakini baba Ashley naye hakuwa anampenda sana kwa alikuwa anajua vitu zingine anafanyanga nyuma ya tent.
Usijaribu kuguza mamangu wewe. We.
Wewe.
Kwa nini?
Mam, heshima idumu.
Wewe, huyu mama
Hakuna haja. Heshima gani? Niko nyinyi mko na heshima.
Wewe usijaribu kuguza mamangu.
Hakuna kitu unaniambia.
Simkae chini tu discuss kama watu wakubwa. Hamwezi kaa chini tu discuss kama watu
Hapana.
Ai, kweli ndo mtu anaita anatukanana
wakubwa.
Hapana, wamama waonane kuonana.
hapa alafu ai, kuna kitu unaniambia.
Wamama waonane.
Mnaonana kuonana nini?
Waonane.
Ni Afrika sama?
Eh, babangu ni Mluya, mamangu ni Mkikuyu.
Afrika wana? Oh.
Sasa I'm not good in bed. Nilalange hapo ndio nikuwe nasikia vile ndo akienda mchana na
Kwa anafanya na bibi yake. Unampea?
eh.
Hello hello guys, manzo welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya guys. Masogo guys, unajua leo tuko na mama ya Alex hapa hivi amenitafuta, alafu pia tuko na Ashley. Unajua mtoto wako sasa yako sawa ama?
Sasa anaendelea vizuri, tunashukuru Mungu. Hata ndio nimetoka hosi sahii.
Oh.
Ako poa, nimeshakaleta nyumbani.
Haya basi hiyo ni vizuri. Kwaje mama Ashley?
Niko salama kabisa.
Uko salama?
Yeah.
Oh. Kwaje bro?
Nasikia vipoa mtoi wangu ametoka hosi at least.
Mtoi wa nani?
Hiyo ndo benefit. Ulinisaidia ku conceive nini?
Ulimpeleka hospitali, tuanzie hapo.
Haya, ukoaje mama Alex?
Mimi si yuko mzuri. Mi niko mbaya leo. Leo si nimekuja hapa nasikia vibaya sana. Mtoto wangu amefukuzwa.
Atulia tu hivyo kwanza, utatuambia basi. Kwanza kuna doo yenye ilituma kwa akaunti yako ulipata kila kitu?
Yes, hiyo nashukuru sana. Hata that's the reason why at least niko na ka smile kidogo. At least pesa yangu imerudi. Yeah, not the full amount, lakini ile ya kwanza kwanza ile. Imerudi yote, niliconfirm yote iko kwa account. Yeah, and I'm so happy about that so far.
Na hii ingine ilikuwa iko na Mamito, nitamuita muongee na yeye alafu utaona venye mtaongea naye, si ndio?
Yeah, actually ndio nilikuwa nikuulize ya Mamito tunafanyaje kwa sababu I still need hiyo. Na bado shughuli bado tuko nayo na Mama Cynthia. Yeah, pia hiyo we need to get through with that.
But sasa wewe But si ulisema Mamito atumie hiyo do alafu utakuja kuongea na yeye.
Nilisema sitaki jokes. Yes, nitakuja kuongea naye. Sikusema specifically what I'm going to do. Nilisema tu nitakuja kuongea na yeye.
Oh. So mimi nitamtafuta muongee na yeye, si ndio?
Tafadhali.
Haya. So umesema mtoto wako alifukuzwa. Unajua ni vizuri pia tukusikize venye ulinipigia simu ukasema unataka kumeet na hao ongea na wao, si ndio?
Sasa mtoto wangu alifukuzwa na mimi nasikia kwa roho vibaya sana. Ni kama sikuzaa kama huyu. Walifukuza mtoto wangu na alifukuzwa kwa boma, na sisi tulisikilizana vizuri sana vile tutakuwa na nyinyi na vile mtatupatia kazi tukiwafanyia kampeni.
Kwenda alifukuzwa shule ama wapi?
Alafu sasa ona wamefukuza mtoto wangu. Unataka nifanye aje?
Sasa campaign na pesa zinaingiliania wapi?
Mimi nasikia kugongana.
Eh?
Hivyo ndivyo mnafanyanga nyinyi ma MP.
Hiyo boma ni yake. Hiyo boma ni yake ndio afukuzwe mama.
Hiyo boma ni yake, watagu waliingia hapo.
Ni yake aje?
Ni yake juu mliingia hapo.
Na nyumba ni babangu na alitupea.
Na utaongelesha mamangu,
Ashley, hebu nyamaza.
Hapana.
utaongelesha mamangu vile unajisikia.
Nyamaza hapo kipara.
Aje.
Ai.
Unaniambia.
Tulia, tulia.
Nyinyi matajiri
Mama, hebu nyamaza.
Ngoja.
mnajifanyaga.
Nyamaza, umeongea sana wewe.
Wacheni.
Nyamaza.
Lazima niongee.
Wacha
Kwani
Hanyamazi, utafanya nini?
nikuulize.
huku saa vile nilizaa?
Tu nyamaza nikuulize pia.
Uniulize nini?
Ngoja.
Hakuna kitu unasema ya maana.
Mbona hukumuuliza kwa nini amefukuzwa?
Hapana, wewe wacha, nyinyi mnajifanyaga hapa matajiri ma MP.
Sawa. Haya, ni sawa. Ni sawa.
Si ungemuuliza mbona alifukuzwa?
Sasa wewe na wewe kwa nini hutaki mimi niongee?
Haya, ongea.
Unapea ule, unapea ule, unapea ule.
Amekuuliza, mbona hukumuuliza?
Unaona vile mnawawekeaga hawa watu wa pesa juu, mnawaweka juu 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 juu.
Ni mimi nataka nielewe ilikuwa aje mambo ya kampeni.
Si hata wewe ukuwe na pesa uwekwe juu.
Niliwafanyia kampeni
Mambo ya campaign.
Ni sawa, ni sawa.
tukaongea. Wacha nikuelezee, tuliwafanyia kampeni, nikauza vitu zangu zote, mume wangu akauza gari, akauza ng'ombe, hata saa hii kwa boma hakuna kukamua, hakuna maziwa.
Na
Sa alafu
Tulia.
Utulie, si umeuliza swali ujibiwe.
Ongea basi, ongea.
Ai.
wakakuja tukaongea wakiwin watape mzee wangu kazi, hata mimi kazi. Alafu akapatia mzee wangu kazi.
Na wewe?
Miaka miwili wamenipatia bado. Wamenipatia kazi, lakini si ati kazi inasema ati sababu wametupea ati wafukuze mtoto.
Hapo hakuna kuingilia ati wamenipea kazi ati na yeye mtoto wangu wamfukuze kwa boma.
Familia yetu tulijitolea sisi
Sawa.
Aje.
wote tuwasaidie kwa campaign.
Sawa bro, ngoja tuelewe hapa basi.
Hey.
Sawa.
Na mimi nilisanya wamama kijiji yote wakapigiwa kura wakawin.
Bro,
Saa hii kuwin wakalipwa nini?
Hawakulipwa.
Wakalipwa nini?
Na tulitoa pesa hata ya familia yetu kwa mfuko.
Tulitoa pesa yetu. Si tulitumia pesa yetu.
Ngoja.
Na sasa nani aliwalazimisha kutoa pesa?
Sawa. Ngoja tu kwanza. Ngoja.
Tuliongea vizuri, tuliongea vizuri, lakini nyinyi
Alex.
Tuliongea lakini hamkulazimishwa mtoe
mkishinda mnakuja
Ngoja.
pesa.
kutoa watu. Hamtakagi kusikiliza.
Bro, baba yako ni?
Wangu ni mtu wa kawaida tu, ni mkulima.
Wewe ni Afrika sama?
Eh, babangu ni Mluya, mamangu ni Mkikuyu.
Afrika wana? Oh. Sawa, so unataka nielewe hivi.
Sasa hapo unataka kujua Kikuyu na Baluya wewe, sasa hapo unataka kujua nini?
Naweza unajua ni venye aliniambianga yeye ni Mluya na ukasema wewe ni mbona uko rudi hivyo? Si kwa ubaya.
Na mnyamaze hapa.
Sijauliza.
Lakini Wakikuyu hatukubali mtu aende na pesa yetu hivyo hivyo, na sitakubali. Lazima warudishe mtoto kwa boma.
Mtoto mgani?
Huyu mtoto wangu huyu Alex, huyu kijana huyu,
Huyu kijana mkubwa hivi na ndevu.
Huyu jambazi unaita mtoto. Huyu jambazi unaita mtoto.
hata huyu kijana wangu huyu hata akuwe na miaka 100 ni mtoto wangu, na mimi nikuwe na miaka 200.
Aya, jambazi ba.
Huyu ni mtoto wangu na
Mtoto.
Mtoto jambazi mama.
nitamtetea mpaka kwa kaburi.
Hiyo land, hiyo nyumba imetengenezwa.
Tulia kwanza.
Ai.
Ni sawa. Sasa nataka nikuulize hivi.
Uliza.
Ngoja.
Mtoto ako na ndevu.
Mlielewana aje wakati mlikuwa mnafanya kampeni, hizo kampeni zenu mlielewana aje?
Kitu ya kwanza nipewe kazi.
Ulipewa kazi?
Nilipewa.
Sema ukweli, yeye alipewa.
Aya. Bwana yako alipewa kazi?
Alipewa, lakini hata saa hii hafanyi kazi, walimkusa.
Alipewa kazi.
Saa hii hakuna kazi, walisema ati ni mzee.
Si alivutwa kwa sababu ya hiyo shughuli yake. Uzee ama ulevi?
Hapana, hapana.
Ulevi ndio ilifanya avutwe kazi.
Mlisema ni mzee, mlisema ako na miaka mingi.
Ulevi.
Nilisema ni mzee.
Ulevi.
Pia acha kukataa kutugaslight hapa.
Hapana, walisema ni mzee.
Ulevi.
Eh.
Ona vile wanageuka.
Ngoja.
Ai, hakuna.
Mzee anatembea na kijiti lakini pombe anakunywa kama nini? Kama mtoto wake tu hapa. Ndio maana alivutwa kazi.
Hata akikunywa pombe anafanya kazi.
Ulevi. Ulevi.
Kazi anafanya.
Ngoja.
Kwa nini?
Ni sawa basi. Na kitu kingine mlielewana ni nini?
Walisema tuwaletee voters na tukawaletea voters wengi na tuka verify wali vote for them.
Tuna muulize aliverify aje?
Na tukauza. Ona, ona, ona vile tulifanya, tuliuza kila kitu kwetu kwa boma.
How? How sure are you that they voted for us?
Juu tulijua tu akishida tutakuwa na pesa ndo tuanze kurudisha vitu pole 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 pole. Saa hii hatuna kitu.
Sasa we mama, si mungetumia akili.
Na
Mtu anaweza wafanya aje muuze kila kitu kwa boma?
Mbona mliuza zote?
Surely.
Na si nyinyi mlituambia, si ni nyinyi tu.
Akili tulitumia, akili tulitumia.
Aya.
Hapana.
Juu mtu ana akili.
Hapana, hapana, hapana.
Kwa nini tulitumia akili tutakatafuta pesa?
Amge hata babako angekuwa MP kama si akili yetu kuleta
Wacha kudanganya. Akili gani?
Akili gani?
hao mavoters.
Akili gani?
Akili zetu za kuuza mali yetu.
Akili gani? Mtu hapa anasema iko na akili.
Baba yanyu ange shida.
Ai, utanisumbua akili.
Aya, ni sawa.
Angeshinda aje?
Wacha nikwambie.
Kwani ni hizo kura zenu mko wangapi? Watatu? Hizo kura tatu zingempeleka.
Tutamtoa.
Hata huyu venye
Hao watu wote
Ona huyu.
anapotezanga ID huyu anaweza vote.
Watu wote tulisanya kwa kijiji.
Kura tatu ndio mnapigia
tulileta hundreds of people.
Kina
Nikauza vitu zangu
kelele hivyo.
nani?
zote.
Tulileta hundreds of people.
Can you verify that they voted for my dad?
Nyumba
Yes, I can.
Sasa hiyo mambo ya kura inaingiliana wapi na huyu kukosana na Alex?
yangu ilikuwa inajaa watu.
Ehe, na yeye kutoka kwa boma inasi yake.
Hawafai kutusumbua hii yote na ile effort yote.
Ngoja bro, wewe tulia, mama yako
We ngoja.
Ai.
ndiye anafaa kuexplain.
Ngoja.
Hiyo inaingiliana wapi Ashley kukosana na Alex?
Tuliongea ataoa, atamchukua mtoto huyu wao. Tuliongea hiyo na ni ukweli.
Ati mliongea?
Mliongea baba ya Ashley akichukua kura, Alex ataoa Ashley.
Ataoa Ashley. Hiyo tuliongea.
Na muona ndoa ikaisha. Sasa shida iko wapi?
Wamemtoa, wamemfukuza.
Ngoja, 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 ngoja. Nipelekeni pole pole hapo mmenipoteza kidogo.
Pole pole aje.
Ati mliongea na nani?
Mama yako huyo hapo amekaa hapo na yeye. Waliongea na mama yangu hapa na baba yangu.
Ni wewe ama ni baba yenu ndiye aliongea hiyo mambo?
Wote wawili, wote wawili walikaa chini na wazazi wangu
Wote wawili, wote wawili.
Nyamaza niseme venye ilikuwa.
wakakubaliana.
Ngoja basi.
Tunaniambia na
Ngoja
Tulikaa
wewe.
tusikize.
vizuri.
Tulia basi.
Ngojeni.
Tu explain.
Mom explain.
Aya. Baba ya Ashley ndio waliongea na baba ya Nyang'au huko, wakasikizana. Akishinda kijana yake ataoa Ashley, sababu waligundua hawa watoto wawili walikuwa wanapendana toka zamani. Sasa mi pia nikakubali. Sasa lakini baba Ashley naye hakuwa anampenda sana kwa alikuwa anajua vitu zingine anafanyanga nyuma ya tent. Ashampa we nyamaza,
Vitu kama gani hizo zingine?
We ngoja.
Bro bwana.
Tulia.
unajijua. Unataka niseme hapa?
Sema.
Sasa ndio tukakubaliana waoane.
Lakini tulikuwa tu ni kama tunawavumilia tu. Yeah.
Wanatuvumilia nini? Wacha nikwambie sasa, kitu ya kwanza I withdraw kuita mtoto wangu Nyang'au. Umesikia, umeona sasa hawa vile matajiri wanafanya. Ametoka kwa Alex.
Inatokea wapi mama?
Ametoka kwa Alex sasa wanamuita Nyang'au. We tutapigana. Tutapigana. We ulizaa vile nilizaa.
Na we ni nyoka.
Unajua, unaona hawa. Unaona hawa. Hawa wanaona sitanyamaza. We unaona juu, wacha nikwambie.
Tulia, tulia. Wacha ongee.
Lazima niongee. Hawa wanaona juu walisalia Nairobi Hospital na sisi kwa hospitali ya serikali, ati sasa sisi hatuna haki. Tuko na haki.
Hii imetokea wapi?
Unaongea nini?
Tuko na haki.
Ndo mnaanza kuongea
Juu sasa kuna nini mnamuita Nyang'au? Juu nyinyi mlisalia nao.
Tabia zake zenye ako nazo ni za ujinga mama.
Hakuna.
Na hiyo shughuli ya boma.
Ako na
Anaweka malaya yake chini ya kitanda.
Wacha wewe, mtoto unamuita Nyang'au amekuzalia mtoto. Ungepata mtoto wapi wewe?
Nani? Ningepata na mwanaume mwingine.
Wapi? Kwa nini hukupata? Kwa nini
Uniunganisha na huyu mjinga wako?
Acha nyinyi.
Kuunganisha
Aje, alipata mtoto aje huyu na sasa anaita baba ya mtoto yake mama yake anamtukana hapa anamuita Nyang'au.
Nyang'au.
Hakuna.
Ngoja.
Nitatoa.
Wacha atuite hiyo Nyang'au.
Wacha.
Sitakufa kuitwa Nyang'au. Wacha waendelee.
Hapana, wewe usikubali na wewe kuitwa Nyang'au.
Sawa mama.
Wewe usikubali kuitwa Nyang'au. Kumbe hata ndivyo wewe unafanya hapa tuonekane ati hatuna haki.
Hamna haki juu nyinyi ndio mlikosea from the start.
Tulia. Wewe unajua kenye ilifanya Alex wakakosana na Ashley.
Na akafukuzwa.
Si angeuliza.
Unajua?
Najua.
Unajua ni nini?
Najua vile nyinyi matajiri mnafanya.
Hakuna shughuli ya matajiri hapa mam.
Mkichukua tu kiti mnaona mtoto wangu sio mtoto. Sasa mnataka meeting zenyu mnaenda kwa MP wa ma MP mkiingiana mnataka kuchukua kijana ingine. Sitakubali.
Haya, sawa.
Wacheni kusema sielewi na ni nini sielewi.
Mam, kama you don't know the reason why your son hayuko kwa nyumba yangu.
Hebu muulize mbona alifukuzwa.
Muulize.
Muulize.
Alex. Kata si yakwambia mamako kwa nini huko kwangu?
Mama tena watu wanajua kile ilifanyika.
Mimi najua wanataka useme nini. Wanataka useme nini? Ajibu nini?
Kuna watu wengine Sumuuliza swali ungoje ujibiwe ama ni kelele tu utashinda umepiga.
hata hujui nini alifanya mama.
Hata nakwambia kuwa mwanaume usifunyiliwe.
Mwanaume mgani?
Kuwa mwanaume.
Nyumba na pesa yake.
Muuliza swali ndio ina wajibu.
Haya, jibu.
Nilipelekewa vitu zangu pahali ndo niweze akili yangu isikue vizuri. Nisiweze kufikiria straight. Nilipelekwa pahali na wanajua.
Na hiyo pahali ulipelekwa ukafanya nini?
Utafute wenye walikupeleka hizo sehemu.
Kwani sisi tulikupeleka?
We mama sikiza. Huyu kijana wako
alileta mama, niite jina ya heshima. Niite Mama Alex.
Sikiza.
Si wewe ni mama Alex. Mama Alex.
Mama Alex. Wacha kuniita mama hivi kama mama wa mtaa hivi na mmekula mali yetu yote.
Mali yenu gani?
Yale yenye tulifanya kampeni nayo yote.
Tuwarudishie.
Hiyo ng'ombe moja, hiyo ng'ombe.
Nayo yangu actually imelipa.
We mtoto hata hujui bei
yenye nilimlea yote imelipa pesa yote yenye
Umelea.
Mama Alex.
Hapana, ngoja nijibu huyu msichana. Anasema amelea huyu aje. Mtu amezaa mtoto nikulelea
Nimemlea yeye kama first born na mtoto wangu kama second born.
Haya, ni sawa. Hao waliuza ng'ombe ndio wakafanya kampeni. Nataka mniambie ukweli.
Ng'ombe moja na hata sijui ni tukuku, sijui ni tuine ama ni tunini hapo hivyo.
Nikwambie mali ng'ombe ilikujia.
Nimeuza mpaka shamba.
Tulia.
Nyamaza tuongee mama.
Ng'ombe ilikujia wapi? Tulia tu.
Una mali ng'ombe iliingililia. Venye sasa tuliconclude Nyang'au itaoa Ashley. Ndio sasa walikuwa na furaha. Nyamaza.
Nyamaza mama.
Nyang'au ni bwana wako.
Wasiite.
Na wewe si babangu hivyo.
Nyang'au ni baba yako.
Tulia,
Unaona disrespect yenyewe jamaa anaanza?
Ni heshimu ni waheshimu.
Usiongeleshe hivyo sawa Alex. Usiongeleshe hivyo unasikia?
Utafanya.
Unasikia wewe?
Ndaongea vile najisikia.
Utaongea venye unajisikia. Have some respect bro. Have some respect.
Bro, acha. Kaa chini bro.
Kwa nini?
We.
Kwa nini we hukugonga? Gonga. Gonga tuone mahali tutapelekwa. Kwa nini hukutoa? Kwa nini na wewe hukutoa meno?
Mnyamaze niongee.
Ngoja tuambie mahali hiyo ng'ombe iliingililia. Sawa.
Sasa walikuwa na furaha juu sasa si kijana anakuja kwa asari. Sasa hata mama mwenyewe ndiye alisema sasa juu sasa tutakuwa in-laws, wacha sasa ng'ombe ichinjwe.
Ng'ombe haikuchinjwa, ng'ombe tuliuza. Wanadanganya. Ng'ombe tuliuza, tukachinja, tukakuja tukachinja wapi?
Mama mzeka wewe unakuja kudanganya hapa.
We wacha kudanganya.
Fanya kile utafanya.
Ng'ombe ilichinjwa watu wakakula.
Sawa. So tufanye hivi. Wewe si uko na kazi, ulipewa kazi, si ndio?
Sasa nikipewa kazi mtoto wangu.
Nataka nielewe.
Swali aelewe.
Mtoto wako anafanya kazi.
Wewe mtoto nilikwambia usi. Hapana.
Wangu. Usijaribu kuguza mamangu wewe.
Wacha.
Kwa nini? Wewe, huyu mama
Heshima gani? Niko nyinyi mko na heshima.
Kuguza mamangu. Tukae chini tu discuss kama watu wakubwa.
Hapana.
Ai, kweli ndo mtu anaita
Hapana. Wamama waonane kuonana. Wamama waonane. Waonane. Niwachane nao aje wewe na wewe sasa.
Ndawashughulikia.
Tulia basi.
Hakuna haja wewe mama uumie. Wacha mimi ndawashughulikia.
Niumie aje? Huyu anaweza niumiza. Huyu anaweza niumiza.
Kuogopa wewe.
Heshima please.
Niumiza.
Nafikiria na kuogopa wewe nitakuweka.
Wacha hivyo mnajifanyanga ati sababu ati mko kwa serikali ati
Hatuko saa hii, alisha retire sawa, na hiyo haifai kukushtua mam. Sawa, we still have our own money yenye tumefanyia kazi.
Bado unaropoka.
Si yenye mnalilia ng'ombe yenye mliuza sijui 1990.
Waonyeshe.
Kaa tu chini.
So hiyo ng'ombe mlichinja siku ya sherehe wakati baba yake alichukua kura ama nini?
Ng'ombe hatukuchinja, tuliuza. Tuliuza ng'ombe.
Hiyo time mlikuwa mnafanya campaign, baba huyu alikuwa na wafani, mnapea watu pesa.
Na usidanganye mama.
Na pia sisi tukatoa pesa yetu ndio, lakini
Tulitoa pesa yetu.
Hawakuambiwa watoe.
Tulitoa out of good faith kuwasaidia.
Out of good faith. Mkipenda pesa kwa charity mnafaa kurudishiwa.
Sasa anaolewa. Kijana ndiye aliolewa.
Umesema unarudisha, rudisha basi. Hii perepere mingi uko nayo ni ya nini?
Si kijana wako ndiye aliolewa na msichana wangu.
Rudisha sasa kweli una simu hapa.
Hiyo ni kitu tulikaa chini tukaongea. Wacha kusema hivyo. Tulisema kijana wangu ataoa, sio kuolewa ameolewa. Mtoto wangu hawezi olewa.
Aliolewa.
Alioa huyu msichana.
Sasa huyu anaingilia wapi? Sikiza, huyu anaingilia wapi mambo ya kampeni na yeye alikuwa anafanya kazi zake? Huyu si pesa yako nayo ni yake.
Ni yake nani?
Huyu.
Mimi.
Ashley.
Pesa yake aje?
Pesa yangu yote yenye nimefanyia everything, yenye nimefanyia kazi, nimefungua ma cosmetics, nimefanyia kazi, nimetoka lana, nimetoka nimesave pesa nikaleta, hiyo ni pesa yangu, si pesa ya baba yangu.
Sasa baba yako uanze zote ndo unaanza kujigamba hapa.
Sasa
Sawa basi. So unajua
hata nyumba yenye mtoto wako alikuwa anaishi by the way, pia ni baba yangu. Just so you know.
Na hiyo land hiyo nyumba iko ni ya nani?
Yenyu aje?
Ngoja utaona.
Utaona, wacha hawa wanajifanyanga wanajua.
Unajua mna behaving kama ni yatima. Unajua mna behave kama ni yatima, ngoja mtajua leo.
Ngoja tufuatilie tu pole pole, si ndio? Si wewe unajua hao walikosana, si ndio? Unajua kama mzazi unafaa ujue nini ndio ilifanya wakakosana.
Wakakosana.
Hata hiyo wewe unalalamika bwanako alivutwa kazi, hata wewe unavutwa kazi kesho.
Oh, ndivyo mnataka ni nyamaze. Ati ni nyamaze.
Aliretire ama?
Msinifute kazi. Unaona walisema ati mzee yangu ni ati ni mzee, wakasema ati aende retire. Retirement.
Kama babako bwanako alikwambia hivyo alikudanganya. My dad doesn't lie to me. Na aliniambia vizuri sana. Your dad alikuwa anakuja kazi kama amelewa.
Nidanganya ni mume wangu. Mume wangu hawezi danganya.
We have evidence, we have CCTV cameras.
Tuonyeshe video sahihi.
Nitazileta if that's what you need. Na hata unajua babako alikuwa mlevi tu kama wewe.
Wifi, uko na simu hapo. Tuonyeshe saa hii. Mbona ati sijui baadaye sijui nini.
Na sasa mtoto anajuaje mambo ya wazee huyu? Vile wazee walisema. Walisema
Unlike you, once in a while naendanga kwa kampuni ya my dad nione venye inaendelea. Sawa? Apart from having my own businesses.
Mkamwekelea miaka mkasema ni mzee muone mumputoe kwa
Hadi mama sasa unajiona wewe. So of course pia ni
si hata at least.
Mbona unauliza huyu hizo story? Si unafaa uulize huyu ama baba ya Ashley.
Ni huyu analeta mdomo. Mtoto analeta
mdomo hapo.
Amesema evidence.
unaona
Mbona wasituonyeshe tu sahihi evidence? Atoe simu kama hayuko kwa wifi,
They are not linked to my phone.
Sawa, so nataka tufanye hivi. Sawa.
Tufanye aje?
Ulisema mliuza ng'ombe na
sio ng'ombe, shamba, vitu zote karibu zote, vitu zetu.
Sasa ni
Hiyo shamba tunajuaje kama uliuza ukatumia pesa kwa kampeni ya babangu?
Juu mlishida na mimi ndiye nilisanya wamama wazee wote.
Wanaweza vote kweli au mama wazee hivyo?
Kwani vote iko na uzee?
Kwani kura Kura iko na
iko na uzee gani?
Unajuaje kama wako na nguvu ya kwenda kuvote? Hata hawezi tembea.
Hawawezi tembea aje?
Hadi gari.
Wacha nimuulize mama.
Tunatoa hata wengine kwa hospitali waende wakavote.
Kasuku nyamaza.
Siwezi nyamaza, wewe usiniite Kasuku.
Wacha Wewe wacha mama Ashley.
Kasuku.
Mama Ashley. Wacha.
Hasira ya mama yangu wewe.
Unanijua kweli?
Wacha.
Nakujua.
Wewe wacha.
Wachana na watu,
Wacha.
Unanijua kweli?
Wacha.
Wacha tuonane.
Usijaribu kwa mama yangu hivyo wewe.
Bro, wacha.
Hivyo. Ah.
Unajua sasa?
Ona ananiita Kasuku.
Ngoja, unajua sasa
Mbona waanze kutukanana? Tumewatukana. Tumewatukana.
Story yenu ni ngumu.
Kuambia watu evidence tunaanza kutukana. Ai.
Na wewe ni kama sasa wewe umetuita.
Mimi sikukuita, si wewe ndio ulinipigia simu.
Nilikupigia simu lakini sasa kwa nini wewe unapea hawa wanaongea na
Si mimi ndio naona.
Kwa nini unakubali aniite Kasuku mbele yako?
Mom, ukibehave kama Kasuku ndio maana unaitwa Kasuku, lakini
ona mtoto, ona huyu mtoto. Unaona?
Wewe.
Wacha.
Mtoto wa umbwa ni umbwa. Mtoto wa umbwa ni umbwa tu.
Sasa si unasikia mnatuhusiana.
Mtoto nani ni nani?
Wewe wacha.
Unajua tutazoeana na wewe.
Lete huyu
Bro.
Kuja bwana.
Wewe wacha. Msipigane please, wacha.
Kama katambe katatamba pia.
Cheki, unajua sasa, unajua mama hatusolvingi mambo hivyo. Ungejua kiini ni nini ikafanya wakakosana kwanza. Unajua sasa wewe unaongea tu badala hata usikize kenye ilifanya wakakosana.
Ananigonga ya nini?
Bro, sasa unajua
pia mimi nikiamua kuvurugana hapa.
Nataka kupiga mtu anatoshana na mama yako.
Shida ni nini sasa?
Unaona vile
Ngoja. Ngoja basi tusolve hii mambo. Unataka nini? Unataka nini?
Karibie sasa.
Ngoja. Ah, bro.
Tupigane wa mama kwa wa mama. Wa mama kwa wa mama. Ona.
Jamani.
Wa mama kwa wa mama. Lakini usipige mama. Mama na mama.
Mnaanza kugongana.
Hapana.
Ngoja.
Hiyo inakuwa civil.
Ngoja.
Sio ndio vita mlikuwa mnataka.
Shule huku maliza. Labda utaanza kufikiria vizuri.
Sikiza.
Wanalika.
Wacha kupigana.
Naona wanaona tu. Bibi ya MP.
Madam, nikikunja ngumi uta regret.
Ya MP.
Nikikunja ngumi hutapenda.
Bro, acha tulia bro. Wacha kupigana please. Wacha. Tulieni.
Lakini
mnataka nini kutoka kwa kina?
Kuna kitu.
Mimi nataka warudishe mzee wangu kwanza, arudishwe kazi.
Kwa nini? Na ni mlevi na asaidi kampuni?
Si hakuna ulevi, usiwekelee mzee wangu.
Ameretire huyo.
Hiyo useme hivyo.
Ingine hiyo tuwapei.
Kaa chini, kaa chini.
Hiyo party next.
Kaa chini, kaa chini.
Mimi nasikia kuongea kama nimesimama.
Sawa, ongea.
Mtu aniguze tena, nikikunja ngumi utapenda.
Tulia. Kaa chini.
Nitulie na mimi ndo nagongwa.
Tulia bana. Sasa unajua nyinyi ndio mko na kelele baada hata mtulie.
Ah, sasa kelele aje?
Semeni nini mnataka?
Sasa si kelele, ni kusema tunasema maneno vile iko.
Tulieni basi tu solve mambo basi. Tuanze from the start.
Yes.
Haya, solve.